Moja kati ya taarifa ambazo zinazungumziwa sana mtandaoni ni kuhusiana na hali ya kiafya ya mrembo Nandy. Tunafahamu kuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinasemekana kuwa Nandy ameweza kujifungua, lakini kila mmoja, nazungumzia Billnass pamoja na Nandy, hawajaweza kuweka bayana kuhusiana na taarifa hizi hapo ambazo zinasemekana kuwa amejifungua. So ni habari ambazo zina trend mtandaoni na kusemekana kuwa Nandy ameweza kujifungua kutokana na mambo mbalimbali ambayo kwa sasa hivi yameweza kusitishwa kwa muda baada ya tamasha lake la Nandy Festival kuweza kusitishwa. Tunafahamu kuwa Nandy Festival imeweza kupigwa mikoa miwili mpaka sasa hivi. Bwana, walianzia pale Songea na wakaweza kwenda Mwanza na hatimaye raundi ya tatu walikuwa wanataka kwenda Arusha. Sasa Arusha bwana wameweza kuahirisha na kuweza kusema kuwa bwana Nandy Festival haitokuwepo kwa muda. Sasa watu walikuwa na maswali mengi, watu wakaanza kujiuliza na kusema kuwa vipi tena Nandy, au Nandy hali yake ya kiafya sio nzuri, yuko kwenye matayarisho kuweza kujiandaa kuweza kujifungua mtoto wake kutokana na ujauzito wake kuwa uko tayari muda wote anaweza kujifungua. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana mtandaoni kwa sasa hivi bwana, lakini Nandy bwana siku ya juzi kati bwana aliweza kuposti video ambayo unaiona hapo katika screen yako hapo akionyesha chumba cha mtoto wake na kuweza kuandika ujumbe mrefu sana, lakini baadhi ya maneno alikuwa anasema kuwa anatamani bado siku chache sana kuweza kumshika mtoto wake katika mikono yake. Sasa watu wakawa na maswali mengi, watu wakaanza kujiuliza kuwa Nandy vipi au tayari kashaweza kujifungua. Tunafahamu kuwa kuna watu wengi ambao wakitoka katika uzazi wao wa kwanza, wengine si watu wa kuposti au kuweza kutangaza rasmi kuwa amejifungua, wanasubiria siku kadhaa ndio wanakuja kutangaza. Wengine wanafanya hivyo, wengine wanafanya hivyo, wakimaliza kujifungua ndani ya siku mbili tatu wanaweza kuposti na kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ameweza kumvusha salama na kuweza kujifungua salama na vitu vingine kama hivyo. Lakini bwana kwa Nandy kuna taarifa ambazo zinasemekana kuwa Nandy kajifungua, lakini yeye Nandy kama Nandy pamoja na mumewe Billnass bado hajaweka bayana kuhusiana na taarifa hizo ambazo zinazungumzwa kwa sasa hivi, lakini taarifa ambazo zinasambaa kweli kweli. Lakini wanakuambia bwana kwa hatua ya Nandy, kwa ujauzito wa Nandy uliofikia bwana ni muda wowote, na taarifa ambazo zikiwa zinatoka au taarifa zinasemekana kwa watu wa karibu, lazima utaweza kukubaliana nazo kwa sababu mimba tayari ishakuwa kubwa na ni muda wowote Nandy anaweza kujifungua. Kwa hiyo taarifa zinazosemekana kuwa Nandy kajifungua haziko rasmi, lakini zinasemekana sana na watu wengi wameweza kushtukia kuwa Nandy atakuwa ameweza kujifungua tayari, lakini hajaamua kuweka bayana au hajaamua kuweka hadharani kila mtu ajue kuwa yeye kashajifungua tayari, kutokana na watu wengine au kutokana na yeye mwenyewe alivyochagua kuwa hataki kuzungumzia mapema hii, anasubiria kwanza siku ziende kidogo, mwisho wa siku aweze kutupatia habari. Nakumbuka kuwa kuna taarifa mwanzo ziliweza kusemekana kuwa Nandy ni mjamzito, lakini yeye hakuweza kuweka bayana kwa wakati ule pale mpaka dakika za mwisho mwishoni kidogo anakwenda kufunga ndoa ndio akaamua kuweka hadharani, lakini alikuwa anatupostia picha ambazo zilikuwa zinaonyesha kipindi mimba bado ni ndogo sana kwa mtu kufahamu kuwa ni mjamzito ilikuwa ni ngumu, lakini this time around tunaweza kumuona kuwa ni mtu ambaye anaposti video ambazo zimeshashutiwa tayari, zina muda kidogo ndo anaziachia kwa muda huu hapa, lakini watu wanasema kuwa Nandy ameweza kujifungua tayari, lakini taarifa sio rasmi mpaka sasa hivi kwa sababu wao kama wao hawajaweza kuthibitisha hilo, lakini tunatakiwa tukae tuweze kusubiria hizo taarifa ambazo zinasemekana kuwa Nandy kajifungua vipi, ni za kweli ama si kweli? So tunasubiria hapa. Lakini bana kumbusha bana, kisha bana na subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako kuweza kukuhabarisha, lakini sisi tunafuatilia kiundani zaidi tuweze kupata taarifa hizi ambazo zinasemekana kuwa Nandy tayari bwana kashaweza kujifungua, lakini Nandy kama Nandy pamoja na mumewe Billnass bado hawajaweza kuweka bayana kuhusu taarifa hizi hapa ambazo zinasemekana kuwa Nandy kajifungua. Lakini bwana kumbusha bana, kisha bana subscribe na turn on notification ili usipitwe na taarifa mbalimbali kuhusiana na taarifa hii hapa ya Nandy kujifungua. So akisha bana subscribe na turn on notification.